Na mtazamaji, familia zaidi ya 100 zilizofurushwa kutoka msitu wa mlima Elgon na kulazimika kuishi kwenye pango zimeitaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuingilia kati kuwasaidia na makazi ya kudumu. Wakizungumza baada ya kukutana na mwenyekiti wa masuala ya sheria na uwiano katika bunge la kaunti ya Bungoma, Jacob Maruga, maskwota hao wanalalamikia kwamba wanapitia hali ngumu ya kimazingira hasa wakati huu wa msimu wa mvua, huku wana wao wakikosa kuhudhuria masomo. Aidha, wanasema kwamba wanapitia hali ngumu ya kimaisha kwa kukosa ardhi ya kufanikisha kilimo ili kukidhi mahitaji yao ya kimsingi.
Tunafanya consultation na other departments pamoja na ofisi ya governor, na mwishowe tutapata jambo la kusema. So kwa wakati hatujapata suluhisho, kwa maana bado tunafanya investigation, bado tunafanya consultation, na natarajia within 60 days tangu ile siku waliweka hiyo petition hapa kwa county, tutaweza kupeana majibu kwa wale watu wa Chebui Cave Dwellers.
Changamoto yenye tunapitia sana tangu wakati yenye kaunti wenye vilaletea chakula, hiyo chakula ndio ilitulisha wakati, lakini saa hii hatuna. Tunaomba na tumeshukuru kwa kusikiliza kwetu kwa mkutano yenye imekuwa kwa kaunti. Tumeshukuru kutupea matumaini. Tuko tunaenda nyumbani na matumaini yenye umetupea.